Mcheni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu na muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini kesho. Siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayekuja na moyo uliosalimika. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Na baada ya kumshukuru na kumushia ibada tukufu ambaye inamkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ibada ambayo wengi wameghafilika nayo, ni ibada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka baada ya hapo ni wasia ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahusia waliokuwa kabla yetu sisi pamoja na sisi, jambo zima la taqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taqwa ndio unwan ya saada fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo ambalo mwanadamu kwa ujumla atakwenda kujutia siku ya Kiyama zaidi ya kwamba ataona sahifa yake, kitabu chake kimepita na fursa nyingi ambazo angeweza kutumia hapa duniani kuongeza mizani yake hasanati yaum alqiyama. Ataona alikuwa na fursa ya kufanya tasbih, lakini hakufanya tasbih. Alikuwa na fursa ya kusoma Qur'ani kila siku, lakini kwa sababu ya uvivu akawa anasema nitaanza kesho, nitaanza kesho. Akitahamaki, malakul maut amechukua roho yake. Ana fursa ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, kila siku anasema wiki ijayo nitaanza, wiki ijayo nitaanza. Akitahamaki ameondoka duniani, au amekuja kupatwa na maradhi ambaye hayawezi kumruhusu yeye kufunga. Fursa adhim nyingi zinatujia ndugu zangu katika iman, lakini la kusikitisha ni kwamba leo Waislamu wengi sana wanapoteza muda wao mwingi sana ambao wangeutumia inavyotakikana. Wallahi yawm alqiyama wangekuwa ama watakuwa min alfaizin. Fursa ya kumtaja Mwenyezi Mungu, maneno ambayo hayakugharimu chochote, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, inajaza baina mbingu na ardhi. Lakini wangapi katika sisi ambayo wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi wanaleta istighfar? Siku ya Kiyama ni siku ya hasra na nadama. Mtu atajuta akasema ya laiti ningefanya tasbih, ya laiti ningesoma Qur'ani, ole wangu ningetoa sadaka, ole wangu ningemzuru mgonjwa. Amalu salih ulikuwa na fursa ya kufanya lakini haukufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wazi kabisa. Kwanza anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ndo aya ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya siku 8 au 9 faragha alhaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki dunia. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah. Allah anasema katika aya nyingine, ya alladhina amanu ittaqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini nyinyi, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu na muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini kesho. Kesho ni gani? Kesho ni ipi hii? Kesho hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayekuja na moyo uliosalimika. Umesalimika na nini? Umesalimika kwanza na kabair dhunub, ishrak, shirk, wazina, walliwat, wariba. Qalb salim, imeepuka madhambi makubwa na madogo. Illa man ata Allah biqalbin salim, Atakayekuja na moyo uliosalimika, moyo ambao uliacha maasi ukawa unafanya khairat, unashindana katika mambo ya khairi. Isal nafsak, iulize nafsi yako wewe, ifanyie muhasaba unapoamka asubuhi mpaka sasa hivi umefanya mangapi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umeswali swala alfajiri jamaa, umefanya adhkar as-sabah, umesoma Qur'ani, umefanya tasbih, umetoa sadaka, umefanya khairi gani wewe? Ihesabu nafsi yako ndugu yangu. Wewe mwanadamu unadhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta hapa uje uishi, uoe, uzae kisha ufe? La wallah. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Yani huyu mwanadamu anadhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta duniani hapa bure tu. La wallah. Sawfa tusal, utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kulia na kujuta siku majuto hayasaidii. Utakapoona wenzako wanalipwa thawabu ya saum, wanalipwa thawabu ya kusoma Qur'ani, wanalipwa thawabu ya kuwatembelea wagonjwa, ya kutoa mambo ya khairi, wewe ulikuwa na fursa lakini hukutumia. Ukiambiwa kesho Jumatatu watu wanafunga, unasema nitaanza mimi. Leo tunakwenda kuwatembelea wagonjwa, nitakwenda mimi. Leo tunakwenda kulisha maskini, nitakwenda mimi. Na hufanyi. Ukitahamaki, malakul maut amechukua roho yako. Ndugu zangu katika imani, hii ni tanbih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amempatia mwanadamu changamoto ya kutumia akili yake. Afala taqilun, je nyinyi wanadamu hamtumii akili zenu? Afala tubsirun, je nyinyi hamuoni? Kisha mwisho anawaambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hauwezi ukapata taswira ya umuhimu ya mambo haya mpaka uambie kuhusiana na mambo haya ni kina nani waliokuwa wanakwenda mbio kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale maudhama, maatqiya, masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine ni ashara al-mubashirin bil janna, lakini pamoja na kwamba wao wamebashiriwa pepo, wanaingia aljanna, Mtume anasema fulan fil janna, Abu Bakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Saad ila akhir. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wanafanya musabaka, wanashindana katika mambo ya khair, tanafus fil khairat. Jaa fi sahih Muslim, hadithi katika sahih Muslim. Hadithi hii ndugu zangu ndio tutaishi katika khutba hii. Hii hadithi ndugu zangu ni hadithi adhim, na inaonesha umuhimu wa mtu kuwa na bidii, umuhimu wa mtu kujituma nafsi yake, umuhimu wa mtu kuogopa makra Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa mtu kutojiaminisha na makra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawm min al-ayyam, anasema Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam saal, aliuliza masahaba, man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Hapa ndugu zangu, hii sio saumu ya Ramadhani. Mtume hawezi kuuliza Ramadhani nani amefunga, kwa sababu Ramadhani si ikhtiyar. Ramadhani ni kutiba alaykum siyam, ay furidha alaykum bilkaraha, mnalazimishwa kufunga Ramadhani. Hapa Mtume anasema man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Bimaana funga ya sunna, funga ya Jumatatu na Alhamisi, funga ya Ayamul Bidh tarehe 13, 14, 15, funga ya Tasua, funga ya 6 ya Shawwal, wa hakadha. Masahaba wamenyamaza. Abu Bakar ashara al-mubashirin bil janna, ambia ya Rasulullah, mimi nimefunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man minkum al-yawm at'ama miskinan, nani kati yenu nyinyi leo amelisha maskini? Hii ni amali nyingine tena ndugu zangu. Masahaba kimya. Abu Bakar asema ana ya Rasulullah, mimi nimelisha maskini. Huyu ni sahibi yake Mtume, huyu amebashiriwa pepo, huyu kinachomzuia kuingia aljanna ni mauti, lakini haachi kufanya khair, haachi fursa inapotokea mbele yake, hasemi nitafanya kesho, la, al'an. Man minkum al-yawm ada maridhan. Swali ya tatu Mtume akauliza, nani kati yenu leo amemzuru mgonjwa, Amemtembelea mgonjwa. Hii ni katika ibada tukufu ndugu zangu katika imani. Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi nimemtembelea mgonjwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena, man minkum al-yawm tabaa janaza, nani kati yenu nyinyi leo amekwenda kuzika, amesindikiza janaza? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Huyu anayefanya haya sio mimi na wewe maskini. Huyu alikuwa ni sahibi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni ambaye Mwenyezi Mungu ameridhika na yeye. Huyu sahaba ndiye sahaba ambaye alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu kumkataa, baada ya dunia kumkataa, Abu Bakar alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ambaye Qur'ani inamsifu na kumzungumzia walipokuwa wakihama Makka kwenda Madina, alipokuja kufuatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane, anaambia Abu Bakar, nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, na nimekuchagua wewe kuwa ndo rafiki yangu katika safari hii. Safari ambaye ilibadilisha tarehe ya wanadamu, safari ambaye ilimrudisha mwanadamu katika hali ya wanadamu baada ya kuishi katika giza, dhulma ya shirki na zinaa na wizi na riba. Hii safari ya hijra anakuja usiku wa manane, na Abu Bakar anajua uzito wake kwamba atakayefuatana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kichwa chake ni halali, kwamba atauawa. Huyu ni mtu anatakikana kuuawa, lakini amechaguliwa na Mtume. Badala ya kukataa, badala ya kuogopa, anafurahi, machozi yanamtoka, anasema, anamwambia Mtume, as-suhba as-suhba ya Rasulullah, mimi niko tayari kwa kunichagua rafiki wako mimi katika safari hii. Wanasafiri, Abu Bakar anaingia hofu, Mtume asije akauawa. Allah anamwambia la tahzan, la tahzan, la tahzan, inna Allah ma'ana, usiogope, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza Abu Bakar, usio na hofu, ma dhannuka bithnain ya Aba Bakar, Allahu thalithuhuma. Unadhania nini ya Abu Bakar wanapokuwa wawili watatu wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye Mtume anasema yawm min al-ayyam Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Ali fil janna wa Uthman fil janna, ndio anakwenda mbio kufanya amali hizi kwa siku moja. Kisha Mtume katika hadithi yasema havikusanyiki khisal hizi fi rajulin wahid fi yawmin wahid illa dakhala aljanna. Ndugu zangu katika imani, hizi ni ibada tukufu. Iulize nafsi yako katika haya ambayo Mtume aliuliza, ni yapi katika haya unayatekeleza wewe? Man minkum al-yawm asbaha saiman, nani kati yenu nyinyi ameamka amefunga? Saum fadhila yake la mithla la, haina mfano wake. Saum ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuachia sala, akakuachia zaka, akakuachia hajj. Saum akasema fa innahu li wa ana ajzi bi, saum ni yangu mimi na mimi ndio nitakailipa. Saum Allah ameweka khas, ujira wake ni khas. Jaa Abu Umama al-Bahili as-sahabi al-jalil, anakwenda katika vita vya jihad, ambaye Rasulullah, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupate shahada, tufe katika jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake anasema, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ya Rab, warudishe maswahaba zangu salama na uwajalie wapate ghanima. Akaja siku nyingine tena anakwenda vita, anamwambia ya Rasul, niombee kwa Mwenyezi Mungu nipate shahada Aba Umama. Mara tatu Mtume anasema vile vile, Allahumma sallimhum wa ghannimhum. Abu Umama akamwambia Rasulullah, basi ikiwa unataka turudi salama, dullani ala amalin yudkhilni aljanna, basi nieleze, nielekeze, nifunze ibada nikifanya mimi nitaingia aljanna. Angalia himma alia. Hawa masahaba walikuwa hawakuwa wanaifikiria hii dunia dania, hii dunia ambayo haina maana, hii dunia mwisho wake ni kaburi, hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu yuti, anampatia as-salih wa talih, Mwenyezi Mungu anawapatia Waislamu na wasio Waislamu, wazuri na wabaya hii dunia. Ama al-akhirah, ama akhirah ni wale wacha Mungu peke yake.
Anaambia Mtume, nieleze amali nitakaifanya mimi itaniingiza aljanna, itaniingiza aljanna kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Aba Umama, alaika bisawm fa innahu la mithla lah, juu yako ya Aba Umama kufunga, hakuna ibada inafanana na saum. Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada Allah wajhuhu minan nar 70 kharifan. Ukifunga siku moja ndugu yangu, hii hadithi sahihi, ukafunga Jumatatu, Allah subhanahu wa ta'ala anaepusha uso wako na moto wa jahannam miaka 70. Bado unangoja kifo, unangoja uwe mgonjwa, unangoja malakul maut akushukie. Ndugu zangu, tujitahidi kufunga. Hii ni katika ibada adhim, bal ni mama wa ibada zote. Unapokuwa ndani ya som utasoma Qur'an, unapokuwa ndani ya som utachunga macho yako, utakapokuwa ndani ya som utachunga masikizi yako, kwa sababu unahofia usije ukaharibu saumu yako. Na malengo ya saumu ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqwa. Saum ndugu zangu ni katika amal ya ahlul janna na katika sifati ya ahlul janna, ambaye Mtume amesema yoyote mwenye kufunga Allah amewekea mlango fil janna yusamma riyan. Hii mlango ya wenye kufunga peke yake, sio atakayefunga Ramadhani, la, wale ambao walikuwa wanafunga zaidi ya Ramadhani ndio wataingia katika riyan, sio wenye kufunga saum. Saum kila mmoja anafunga ya Ramadhani, wenye kufunga sunna ndio babu riyan inawaita hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo sana sisi kufunga, lakini sisi mara ngapi leo, walillahi alhamd, simu zetu kuna baadhi ya ikhwa wazuri wanatuma message ile rasail kwamba kesho Jumatatu ni saum, ndugu zangu, imefika ayyamul bidh. Hauna hoja ya kutofunga, habari inatufikia sote, lakini mtu anakuambia hii ni sunna tu. Wallahi sunna kweli, hii kweli sunna, lakini sunna hii utaihitaji siku hiyo, utaihitaji siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tadnu shams ala ru'usi al-khalaiq yawma idhin qadru mil. Alaykum bisawm ya ikhwa fi al-iman, tujitahidi sana kufunga saum ili tuweze kupata sifa za watu wa peponi, ili tuweze kunusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Man minkum al-yawm at'ama miskinan, nani kati yenu leo amelisha maskini? Kulisha maskini ndugu zangu katika ibada ni katika ibada adhim, bal min sifati ahlul janna. Wenye kulisha maskini wana sifa za watu wa peponi, ndio wenye kulisha maskini. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ikiwa leo ndugu zangu katika imani, mwanamke wa Banu Israil alikuwa baghi, kahaba, anauza mwili wake. Alikuwa mtu anauza mwili wake, anauza zina huyo mwanamke. Yawm min al-ayyam, kiu imemshika, ameenda kwenye kisima, bi'ri ya maji, anampata kalb, mbwa, anasikia kiu, akachukua viatu vyake yule mwanamke, akachota maji akamnywesha yule mbwa. Mbwa kalb ambaye hana chochote, hana hisabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanamke baghi, huyu mwanamke kahaba, anamlisha mbwa. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat anafurahi na hichi kitendo, anamsamehe yule mwanamke madhambi yake yote ya zina, kwa sababu ya kumlisha mbwa, kwa sababu ya kumnywesha maji mbwa. Je, wewe na mimi ukimnywesha mwanadamu maji, ukamlisha, ukamsaidia chakula, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa nini wewe?
Sisi tunangoja mpaka Ramadhani ndo tulishe maskini. Kana kwamba hawa maskini Ramadhani peke yake wanakula, baada ya Ramadhani hawahitaji chakula. Tuwalisheni jamani chakula hawa ndugu zetu, kwa sababu hii ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipatia daraja juu fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadu nnas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu na karamu yake anaizidisha katika mwezi wa Ramadhani, akizidisha kuwalisha masakini. Ndugu zangu katika imani, hawa muhtajin, panga katika mwezi, toa kitu kidogo hata katika mshahara wako, lisha maskini. Unaweza kwa wiki lisha, unaweza kila siku lisha. Hii ibada itakwenda kukusaidia kesho, siku ambayo hakuna usaidizi zaidi ya amali yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man minkum liyawm ada maridhan, nani kati yenu leo amesindikiza janaza? Na hapa ndugu zangu ndio kwenye mtihani. Hii ibada ya kwenda kuzika, tunakwenda kuzika yule mtu tunayemjua. Ikiwa yule mtu tunamjua au ni kabila yetu au ni jamaa yetu, ndio tunakwenda kuzika. Wallahi inasikitisha leo ndugu zangu katika imani, ukienda makaburini ukiwaona wale watu ni jinsia fulani au ni kabila fulani, utajua aliyekufa ni kabila lao. Wallahi ndugu zangu, mtu anakuja msikitini kuswali, inaletwa janaza, anauliza huyu aliyekufa ni nani? Anaambiwa ni fulani. Asa huyu simjui. Kwa hiyo kama hamjui, anaweka viatu vyake, anakwenda zake, anaacha ibada tukufu ya kwenda kuzika. Yeyote mwenye kuswalia janaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atalipwa qirat, jabali ya thawabu. Na akiswalia janaza kisha akaenda kuzika makaburini, atapata qiratan, majabali mawili ya thawabu. Hiyo ni thawabu ya kwanza. Pili, unapokwenda kuzika ndugu yangu, ujue kwamba wewe unamfanyia ndugu yako Muislamu ihsani ambaye ihsani itakuja kukusaidia baadaye. Hakuna jambo ambalo mayit anatarajia na anafaidika nalo zaidi ya sala ya janaza. Hauwezi ukamtumia pesa, hauwezi ukampatia chakula, ila dua yako inamfikia, ila dua yako wewe ndio itaweza kumzuia yeye asiadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Na unapokwenda kuzika ndugu yangu katika imani, unapata ibra ya kukumbuka akhira na kukumbuka maut na kutoka kwenye ghafla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur. Mtume anasema niliwakatazeni nyinyi kwenda kuzuru makaburi, kwa sababu bado Makuraish walikuwa na akili ya shirki. Sasa ile tauhidi ilipokita, Mtume akasema ala fazuruha, sasa hivi zuruni makaburi, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, inawakumbusheni akhira. Wallahi inakukumbusha akhira, itakukumbusha siku ile malakul maut anafungua mbingu anakuja kuchukua roho yako. Itakukumbusha siku ambaye wanaume anakubeba kwenye mgongo wao anakupeleka makaburini. Itakukumbusha awwalu laila fil qabr, usiku wako ndani ya kaburi. Ulikuwa na ndugu yako unacheka naye usiku, wallahi tunacheka na mmoja katika rafiki zetu, tumeswali salatu al-isha, tumezungumza, tukapanga mauid kwamba kesho tutakutana, tutafanya kadha wa kadha. Wallahi unafungua simu yako alfajiri, unaona imeandikwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nani? Fulan mat, rafiki yenu amekufa jana usiku baada salati al-isha. Maut mufaja, maut ya ghafla ni katika alamatu saa, na leo imekuwa ndio hivyo, vijana wadogo wadogo wanakufa. Unangoja mzee afe kama zamani, mimi nitatubia nikifika 40, kwa sababu wengi zamani wanafika miaka 80, miaka 90 mpaka miaka 100. Siku hizi ni nadra sana. Siku hizi ni vijana wadogo miaka 20 mpaka 50 ndio wanaokwenda sana. Maut mufaja. Rafiki yako ulikuwa naye asubuhi, Umekwenda umerudi, unaambia fulani alianguka amefariki. Hiyo haikupatia akili, hiyo haikupatia ibra kwamba iko siku na utaondoka duniani. Lakini la kusikitisha ndugu zangu katika imani, unaposikia fulani amekufa, unaanza kuuliza fulani alikuwa mgonjwa, alikuwa mzee. Unajipima kama wewe ni mgonjwa au una afya. Ukiona afya sasa basi, yeye alikuwa mgonjwa huyu, au alikuwa ni mzee, unasema mimi bado ni kijana. Wallahi la, almaut yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana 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 kufanya amal khair. Utaondoka duniani watu watakusahau. Amka asubuhi, swali alfajiri kwa jamaa, soma Qur'ani, fanya adhkar, toa sadaqa, funga Jumatatu na Alhamisi, tembelea wagonjwa, lisha maskini. Hizi ndio ibada zitakazokusaidia kesho, siku ambayo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu katika imani, ukifanya hivyo, Mtume anasema havikusanyiki sifa hizi kwa mtu mmoja isipokuwa huyu mtu ni min ahlul janna. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.